Wewe ni rafiki mkubwa sana wa dada yangu,
Ndiyo.
na nimekuja hapa kwako nina shida.
Shida gani?
Nilimpeleka mchumba kwa dada yangu kumtambulisha, lakini amenishangaza sana mno. Yaani kwanza nilivyokuwa nategemea ile hali ya furaha kwake sikuiona. Alichukia ghafla, akamtoka maneno ya dharau, kebei, matusi, masimango kwa yule msichana wa watu, kiasi ambacho nimepata aibu kweli. Nimeshangaa kuona yule yule dada ambaye alikuwa analazimisha mimi nitafute mchumba nioe, ndio yule yule nimemletea mchumba na amekasirika. Sijajua ni kwa nini. Labda kuna siku yote mshawahi kuongea kitu chochote tofauti, labda alishakuongea.
Kwanza pole. Ila ninavyomjua mimi Pili, jinsi alivyokuwa anataka ndugu yake uoe. Leo upeleke mwanamke akamtukane, amkatae. Mimi nahisi kuna kitu mmekosana. Takuwa mmekosana huko na dada yako, ukatoka muda huo huo ukaenda kumletea na mwanamke. Lazima apaniki, maana namfahamu ndugu yangu yule, friji lake aligandishi. Au labda ushajaribu kumuuliza hata huyo mchumba wako. Labda wanafahamiana, washawahi kukwazana. Unajua hii dunia ndogo bwana. Jaribu kumuuliza ukapata jibu sahihi, maana mimi ninavyomjua Pili hawezi tu kukurupuka bila sababu. Yaani haiwezekani. Kwa nini afanye hivyo?
Yaani hivyo ambavyo wewe unashangaa ndivyo ambavyo hata mimi nimeshangaa kuona mabadiliko yamekuwa ni ya ghafla sana. Sasa nisaidie kitu kimoja, nataka ukaongee naye, unisaidie kumwelewesha. Huenda kuna kitu labda anacho, huenda kuna chochote kile ambacho alihisi au alisikia. Kaongee naye, kaongee naye, umdadisi pia uongee naye, umuombe.
Basi sawa, na shida. Mimi nitaenda kuongea naye bwana. Mimi yule ndo shoga yake. Mimi ndo rafiki yake, sasa hivi tumekuwa kama ndugu. Ananisikiliza mie kuliko mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo ondoa hofu, ondoa shaka. Kuwa na amani, manta hofu kaa nayo pembeni. Mimi nitaongea naye, mambo yatakuwa sawa. Kwa hiyo usijali ukawa na vipresha na vinini, unamjua dada yako asikupe shida. Kwa hiyo mimi nitaongea naye.
Hakikisha unaongea naye vizuri, sababu dada yangu nafikiri unamjua wewe. Hakikisha unaongea naye vizuri, nafikiri atakuelewa.
Atanielewa bwana Pili kwangu. Hawezi kupindua. Yaani wewe usijali mwanamke, sisi tutaoa, tutakula, tutasherehekea na maisha yataendelea.
Basi sawa.
Sawa.
Nimekuacha na kazi zako mwenyewe, nimekutoa.
Hata usijali wewe ndugu yangu bwana. Ndio jana shida, mimi lazima nikusikilize.
Samahani sana. Samahani sana.
Usijali.
Basi endelea, au nikusaidie?
Bana, hebu acha bana, mimi namalizia mambo yangu.
Sawa.
Msalimia wifi bwana.
Sawa.
Same kakua. Same atapeleka mwanamke nyumbani ataka kuoa, alafu ndugu yangu shoga yangu anakataa. Haiwezekani, nitaongea naye. We. Yaani shoga yangu mwiko ndo wa kuangua hivyo, mkwandu mkwandu kama hujafundwa.
Shoga yangu mimi sina mume na sijaolewa. Nianze kuosha mwiko vizuri, mimi nakaa nao siku 3 siku 4 ninapojisikia. Maana wanasema ukiwa na mume ndio unatakiwa mwiko uoshe, kwa sababu ukionekana mwiko haujauosha basi na mume wako unasema umenigeza.
Wewe ndio umenigeza mie. Nilikuwa sijakuona kichwani. Ila umependeza.
Shoga yangu karibu nile.
Asante. Yaani mwenzio basi hapa nina kitu hapa. Yaani nikiwa na kitu tunanielewa hapa mnavyokuwa nafanya kutoka kitoki. Same hajaja hapa.
Yupo kwake. Asije hapa, si ndio hapa hapa kama maji. Ukikosa kuyakanyaga basi utayagusa kidogo, utaoga, utakunywa.
Basi mwenzako juzi kwenye pita pita zangu, kwenye mambo yangu, mishemishe zangu tena singakutana naye. Hey, jamani, mbona sikuoni siku hizi nyumbani? Nikamwambia mbona mimi nakujaga ila tu tunapishana.
Same huyo. Basi akaniambia mimi kuna jambo nataka unisaidie. Nikamuuliza kitu gani? Akasema mwenzangu, kama unajua dada yangu siku zote alikuwa anasema, wewe Same vipi? Mbona hatuoni mwanamke? Hatuoni wifi? Hatuoni nini? Hata mtoto? Nikamwambia kweli, lakini dada yako anachosema ni cha kweli. Wewe uwezekani miaka yote hiyo usio na mwanamke ukaoa kitu gani? Akasema mimi basi mwenzangu juzi nimempeleka mwanamke wangu kumtambulisha. Nikamwambia kweli? Akasema ila cha ajabu dadangu amenikatalia kata kata yule mwanamke. Kanichamba na kunichamba, kanitoa nyumbani kupu kupu. Nikamwambia kweli? Nikamwambia kama ndio hivyo, shoga yangu anakosea, nitaenda kuongea naye. Maana wewe ndio ulikuwa unataka kaka yako apate mwanamke. Leo kapata mwanamke kamleta. Kuna muda ulikuwa hadi mimi unanifukuzia, olewa naye, olewa naye. Sema ndio hivyo tu nimewaiwa. Ila ilikuwa bado kidogo tu niolewe na kaka yako. Sasa leo shoga yangu anakuletea mwanamke unamfukuza kwa sababu gani?
Kwa hiyo wewe ni kama nani labda? Mwenyekiti, mjumbe, uko mahakamani, yani wewe mhukumu au nani labda? Kwa hiyo mmekaa huko mmenidogoda, mmeniteta, mmenisema vya kutosha. Alafu unakuja kuniletea taarifa mimi. Kwa hiyo nakwambia hivi, mambo ya mimi na Same, yani kiufupi ya familia yangu hayakuhusu. Hivyo wewe mwanamke umemuona? Yaani Same mimi anakuja mtu mzima mimi kweli, anakuja ananidanganya. Dada, nakuletea mwanamke bora, nakuletea mwanamke mzuri, nakuletea mwanamke mwenye tabia njema, mwanamke mwenye maadili, mke. Anakuja kuniletea mimi mwanamke majogo, kinziwi, kiziwi kabisa, asikii hata kidogo. Mimi naongea nakwambia, napiga mikelele kama unavyonijua. Jamani, kaoa mdogo wangu, maneno alisemwa kibao, sijui jogoo hapa ndi mtungi, nikaongezea na neno lingine juu, jogoo hapa ndi tenki. Lakini bule. Nashangaa mwanamke anamwambia sijamuelewa baby. Mimi niko hapa anaongea kama mtu yuko kule. Mwanamke wao wa kwangu au nimwite wifi, mke wa kaka yangu. Wewe mwenyewe mimi unanijua Somoe. Mimi mwenyewe nahitaji kuna muda nitete, unaombea nimpe, tuongee vitu vya siri siri. Naongeaje naye vipi wakati mwanamke asikia hata kidogo?
Sasa kumbe tatizo lake tu ni kutokusikia vizuri huyo dada, ndo tatizo lake.
Ndio wewe unaliona dogo hilo.
Sawa shoga yangu, lakini mimi naona kama umemkosea ndugu yako. Kwa sababu kuto mtu kusikia vizuri, hiyo ni hali tu ambayo kazaliwa nayo, yupo nayo. Haimaanishi kwamba hana haki ya kuwa na mwanaume. Kwa hiyo ungemruhusu tu, yeye ndo kampenda, afu kuongea anaongea naye yeye, anamuoa yeye, analala naye yeye, anamka naye. Sio shida iko wapi?
Kwa hiyo wewe ulikuwa unasemaje yani? Yaani ushauri wako unasema kwamba niwaache. Wewe sikiza nikwambie Somoe. Na kuheshimu.
Sasa ndo na mwiko.
Na kuheshimu. Unakuja kwangu fanya yalokuleta kwangu mimi na wewe. About familia yangu sitaki. Sitaki stress mimi. Wewe unakuhusu nini mambo yetu sisi? Wewe unataka kuniambia mimi nikitaka kwenda kuuza kiwanja naweza nikakwambia twende wote tukauze kiwanja? Ulisi unaweza ukalisi wewe? Naweza nikakupa hata gauni, si nijipendekeze tu mwenyewe kusema shoga yangu huyu. Bibi tafadhali nakuheshimu, naomba uondoke, kama kilichokuleta ndio iko ondoka. Sitaki univuruge akili yangu saizi. Sana nivuruge. Wewe umekuja hapa univuruge, sitaki.
Sasa mimi si rafiki yako, kipenzi chako. Yaani unavyonisema hivyo kama na mimi yani unanishirikisha. Mimi nimeambiwa nikuletee tu nini? Taarifa. Nimekuletea tu taarifa shoga yangu.
Haya kuhusu. Wewe mpumbavu nini? Wewe ndo nani sasa? Kama mmekaa kunidogoda dogoda huko sitaki maneno na mtu. Nitamaliza mwenyewe mimi na Same, toka.
Natoka.
Taka bwana.
Naenda, no problem.
Somoe.
Sitaki kukupa nani? Taarifa.
Muangalie kwanza. Makalio kama dumu.
Ya kwangu.
Wewe ndo unajifanya unajua sana udugu we. Kamchukua wewe umweke kwako. Nyang'au wewe. We nani?
Shachoka bana, unavutavuta tu afu sababu yenyewe hata sijui unavutia kitu gani.
Nadia, nisikilize. Sawa, hatuna muda wa kuendelea kusubiri.
Nini?
Hatuna muda wa kuendelea kusubiri.
Unasemaje?
Dada yangu anaumwa.
Ah.
Nakuomba ukamsaidie wewe, mimi siwezi kumsaidia mimi wa kiume.
Mwanamke mwingine kalala ndani.
Nisikize Nadia. Sina mtu yoyote ambaye anaweza kumsaidia dada yangu tofauti na wewe. Tafadhali nakuomba, nakuomba. Twende ukamsaidie. Nakuomba.
Nikamsaidia dadako. Ah, acha hizo. We dadako siku ile alikuwa anatukana mimi, ananiambia mimi mbwa, ananifukuza pale ovyo ovyo, afu umekaa tu. Nini?
Najua kuwa alikukosea, najua alikutukana, alikudhalilisha, aliongea maneno ya kashfa, lakini huu sio muda wake kujadili hayo mambo Nadia.
Nasemaje?
Sio muda wake kujadili haya mambo, haya yameshapita Nadia. Yaani leo nakuomba tafadhali, twende kumsaidia dadangu.
Ah ah. Siendi bwana, ndo zidi leo nikienda atanifukuza tena kama paka vile anatupazie kwenye mizoga yake. Sitaki mie bwana.
Basi nakuomba, fanya kwa ajili yangu.
Nini?
Fanya kwa ajili yangu mimi.
Nifanye kwa ajili yako.
Naomba twende kumsaidie.
Hapo nitafikiria.
Nakuomba.
Yaani kidogo umeshawishi. Nitaenda tu kwa sababu yako. Lakini ingekuwa sio wewe, yule dadako nisingeenda. Sasa basi usinivute hivyo, walivutaje hivyo?
Haya, basi twende.
Ah, ndo twende huko. Tangulia basi twende.
Ajisikii vizuri.
Sabe. Kweli dadako anaumwa. Ila usijali. Kama alinifanyia mabaya, mimi sitomlipia mabaya. Nitakaa naye dada yako mpaka atapopona. Usijali, umesikia baby? Wifi. Wifi. Sawa Same, mimi nitamhudumia wifi yangu kwa sababu alifanya kosa. Haitakiwi kumrudia makosa, si ndio? Asa bora kwa hivyo na wewe bwana.
Nisaidie Nadia, nisaidie. Dada yenyewe ndio huyo huyo.
Unasemaje?
Dadangu ndio huyo huyo, nisaidie, sina dada mwingine.
Na wewe unaumwa? Umjua anaumwa. Sasa sijui hata tunafanyaje hapa na ulivyosema kaa kuka chooni itakuwa wenzao wamemchapa kwa sababu ya mdomo wake. Wewe hapa haina jinsi kwa sababu mwili wako pia huwa moto. Basi tufanye maarifa tu ya maji maji hapa tupunguze joto. Vipi? Vipi? Eh. Jamani. Ah. Na bana taratibu usije ukaanguka hapa sasa na wewe. Alafu maji tu yapo ndani lakini umeenda kuchukua maji kwa majirani ili iweje? Naongea na wewe.
Nadia, nisaidie.
Nini?
Nisaidie.
Sasa ukaambia nakusaidia lakini haya maji umeenda kuchukua kwa majirani wakati maji yako pale. Acha uboya huu. Toa nguo lako hapa.
Pole ifi yako eh. Japo hujanikubali sana kiwe na kuhudumia ifi yangu sijalikia. Alafu kwambie kitu. Tufanye mpango huyu mradi apone. Kwa kwamba nakupenda usijali. Nitakuja na mhudumiaga dada yako mpaka atapopona. Sitomlipia kwa mabaya. Asa mbona tolea jicho la wewe?
Sawa. Nashukuru.
Unasema?
Nashukuru.
Unashukuru? So shukuru bibi Mungu naye pia ndo tumuombe dua kwa sababu Mungu ndo alipambia mpaka nikaweza kumsamehe dada yako.
Sawa.
Ah, tufanye mpango sasa tumbebe dada tupeleke ndani. Baba shikamo.
Kama heshima na wewe shikamoo.
Nini?
Kama heshima na wewe shikamoo. Ulikuwa wapi? Mimi nakuja kuangalia pale ndani hakuna mtu. Wewe umelala wapi?
Sasa mbona ananifokea baba na wewe?
Leo utanitambua. Twende.
Hatuna wapi?
Wewe twende huku wewe.
Baba tunaenda wapi?
Wewe. Gani una adabu? Haya, nataka unieleze ulikuwa wapi?
Unasemaje?
Nauliza ulikuwa wapi? Nilikuja kuangalia ndani hapa hakuna mtu. Ulikuwa wapi?
Asa mbona mie mlango niliacha wazi ndio nikawasha na taa we baba vipi kwani?
Siulizi kuwa sataa, nauliza kuhusu kulala. Ukulala ndani hapa, umelala wapi?
Ah, kuhusu kulala.
Ndio.
Nilitoka mara moja naye baba.
Ulienda wapi?
Unasemaje?
Ulienda wapi?
Asa mbona nikalikia kama hivyo na wewe?
Wewe. Ulienda wapi?
Unasema nilienda kwa Same.
Ulienda wapi? Same ndio nani?
Unasemaje?
Same ndio nani?
Nini?
Same ndio nani Same?
Same ndo nani? Baba leo unafanya kama mjui baba, siku hizi simeja kukutambulisha pale na wewe baba.
Wewe. Sasa kama huyo Same, ulifata nini kwa Same?
Basi baba punguza hasira basi, tuongee taratibu, mimi nasikia bana, sio unafanya hivyo, unazibua masikio.
Haya, ulifata nini kwa Same?
Nini?
Ulifata nini kwa Same?
Unasemaje?
Ulifata nini kwa Same?
Nilienda kwa sababu kufuata nini? Dadake anaumwa.
We daktari.
Hebu rudia tena, sijakuelewa.
Wewe daktari.
Labda mimi sio daktari, sema dada yake alikuwa anaumwa, labda mtu wa kumwangalia.
We kazi yako kuangalia wagonjwa. Sasa kama ni hivyo, kwa kila kitu chako uende huko kwa huyo Same wako.
Sasa unaenda wapi na wewe? Basi sijamaliza kuongea.
Na cha kumaliza kuongea. Maisha si amekupendeza huko? Haya, beba fuko lako.
Sasa pale baba unakuwa mkali hivyo.
Weka baadaye. Shika dai.
Baba bali tusamee baba basi.
Beba wewe, hakuna cha msamaha hapa. Kwenda. Haraka sana, toka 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 toka. Toka toka Same wewe. Nimekwambia toka hapa. Twende. Twende zako. Mtoto gani? Yaani afadhali ikiwezekana nikubadilisha hata kwa chupa ya mbilimbi. Mtoto una faida yoyote? Wala.